Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes. Hello, my everywhere people. Hello, my world people. Thank you for tuning in, choosing True K to be your favorite and wonderful channel. We appreciate for whatever you've been doing juu yetu. Tunasema ni asante. Na kabla tujaenda sana, ningependa kumkaribisha ambaye amesema tufungue hii maneno ama hiyo kamera tuwashe ili aongee, sijui na nyinyi ama na mimi ama niambie nini. Si mwingine wala ni ndugu yangu Ayubu hapa.
Naam, naam.
Feel at home.
Asante sana.
Karibu sana na congratulations for winning.
Asante sana. Naam, naam, nashukuru.
Yes, karibu.
Asante sana. Bwana director, Mi nimekuja,
Yes. Okay.
wewe ndio naweza kusema umekuwa rafiki yangu ambaye
Yes.
tokea nimefika kiujumla umesimama na mimi sana,
Ni kweli. Nashukuru.
na siwezi kusema kwamba katika hii safari kwamba umenipendelea sana mimi, lakini najaribu kusema kwamba kulingana na jinsi ambavyo umesimama na mimi
Yes.
katika wakati mgumu,
Okay.
umenichukua kama mtu wa kuzaliwa pamoja.
Kweli.
Kuna wakati nimekuwa nikikusumbua sana mpaka najishtukia kwamba atanielewaje, lakini nimeona upendo mkubwa sana kwako.
Nashukuru bro, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana, na ndio maana nikasema kwamba siwezi kutulia, ni lazima nije nikushukuru, lakini pia niweze kushukuru kwa sababu ya watu ambao kiujumla wamesimama na mimi kimaombi.
Asante. Yes. Okay.
Nilikuwa napitia kwa comment, ninaona venye watu wanaongea, ninaona venye watu wana comment, wanasema kabisa, kuna watu wanasema niko maombi kwa ajili yako, nimefunga kwa ajili yako, tunakuombea kwa ajili yako.
Yes.
Nikasema kweli unaweza kujiona uko yatima, lakini kumbe Mungu akakupatia familia nyingine bila hata wewe kujua. Kwa hiyo nikasema ni vizuri sana, pamoja na ushindi huu sio wa kwangu peke yangu, kuna watu ambao walisimama na mimi, tukianza na wewe, lakini pia nikishukuru sana watu ambao walisimama na mimi kimaombi, lakini pia kuna watu wengi ambao wameguswa tokea wameguswa na mimi, wamesimama na mimi hata kwa shilingi yao ambayo Mungu alikuwa anawajalia katika mikono yao.
Kweli.
Walikuwa wanasema angalau Ayubu usiamke bila kunywa hata chai, usikae hata usilale na njaa.
Kweli. Kweli.
Kiukweli Mungu awabariki sana. Niweze kusema kwamba Mungu awabariki, lakini pia nikushukuru sana director, lakini pia nimtukuze Mungu kwa ajili yako.
Kweli.
Ninashukuru, ninashukuru sana sana. Siwezi kusema kitu kikubwa, nina furaha kubwa sana na ninajisikia kuwashukuru, yani kwamba sijui nitasema nini kwamba ili muweze kunielewa. Lakini Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana sana, kwa sababu unajua unaweza ukaona ni kama vile mimi ni kwa sababu namjua Mungu, mimi ni kwa sababu labda nimeokoka, ukafikiria umeshinda tu kwa sababu ya nguvu zako, lakini kumbe kuna mamia ya watu ambao walikuwa wanaomba kwa ajili yangu. Kuna maelfu ya watu ambao walikuwa kabisa wamefunga, wanakesha kwa ajili yangu. Niseme kwamba Mungu awabariki kwa sababu ya kusimama na mimi, na Mungu wa mbinguni aweze kuwazidishia mahali ambapo mlitoa. Mungu wa mbinguni asiwapungukie. Kwa hiyo director, nikasema kwamba nije niweze kushukuru kwa ushindi ambao Mungu ameweza kuuonyesha. Mungu amefanya makubwa sana.
Na Mungu asiwapungukie watumishi wa Mungu. Kama vile ambavyo mmesimama na mimi, vivyo hivyo Mungu wa mbinguni asimame na familia zenu, asimame na kazi zenu, asimame na kila kitu chenu.
Kweli.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa, basi kaa tu chini.
Asante sana.
Tunashukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Kila mtu pia alikuwa pande yako.
Ndugu yangu.
Watu wengi sana.
Naam, naam.
Lakini mimi sikuwa pande yako. Mimi nilikuwa katikati.
Ni ukweli kwa sababu we ndio jaji.
Ningekuwa pande yako.
Naam, naam.
Ingekuwa mbaya.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini karibu sana.
Asante sana.
Pia sisi tumesikia, unajua sometimes pia nilikuwa naona wengine wanakutupia madharau na matusi. Lakini nafikiri kichochote kilicho na mwanzo kina mwisho wake.
Kabisa kabisa.
Na ni wewe tuambie plani yako sasa, kwa sababu uko na watoto.
Ya.
Watoto umehakikisha kabisa ni wako. Hauna any dots kwa life yako ama kwa akili yako.
Ndio.
Najua ulikuwa unakaa na watoto lakini bado ulikuwa una maswali mengi kichwani.
Ndio.
So ni wewe tufungukie utuambie.
Ya.
Umedecide kufanya nini?
Okay, kwa sasa kitu ambacho nimeplani ni kwamba kabla sijachukua hatua yoyote, cha kwanza ndio maana nimeweza kuja hapa kwako. Lakini pia nataka pia niende serikalini. Nikajaribu kupata mawaidha ya serikali. Ni muhimu kwa sababu unakumbuka wakati nimechukua watoto nilienda nikaripoti. Kumaanisha siwezi kufanya kitu chochote bila kwenda. Ni vizuri pia kufuata sheria kwa sababu unajua nipo kwenye nchi si ya kwetu.
Kweli.
Na si kwamba eti naweza kusema kwamba naogopa. Hapana, hata ingekuwa nyumbani kwetu pia bado ningefanya kitu kama hicho hicho. Kwa hiyo sasa hivi ni lazima niende serikalini nione watanishauri nini cha kufanya, lakini pia kama watamuita mzazi mwenzangu, kwa sababu najua watoto wapo kwenye umri tuseme ule wa kiserikali, kwamba kuna serikali imeweka sheria zake kwamba mtoto anatakiwa kukaa na mama mpaka umri fulani. Lakini kitu chenye nataka mimi ni peane maelezo, nipeane maelezo kwa nini nataka kukaa na watoto. Ndipo wao pia waweze kunishauri kulingana na mwenzangu venye namuona.
Kweli.
Na kama ataitwa aitwe ni sawa, kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Pia tupewe mawaidha. Tukiwa na yeye, mimi si kwamba eti namdhalau, hapana. Naweza kusema yale aliyoyafanya kayafanya yeye kwa mapenzi yake na kwa maamuzi yake kama mtu mzima. Lakini tukija kwenye swala la uzazi, ni mzazi mwenzangu. Linapotokea swala la watoto, yeye si vibaya kuitwa. Lakini pointi yangu ni mimi kwamba niende nikasikilize wanasemaje. After hapo hata mimi mwenyewe ninaenda kuomba kwamba ninaondoka na watoto kwa sababu ya 1 2 3 ambacho mwenzangu ameshindwa kukifanya. Na watoto wakiwa mikononi mwangu wako salama kwa sababu mimi ndio baba yao kama nilivyokuja. Ndio niweze kujua itakuwaje.
So your next move ni kwenda kwa gava according to wewe, uende uorganize nini na nini.
Ndio, kwa sababu pia kuna process, hata kama nataka kutoka na watoto kuna vitu lazima nivishughulikie, si unajua lazima pia watoto wawe na passport na vitu kama hivyo. Hiyo ni lazima.
So unaweza kuwa na idea labda ya kwenda Tanzania labda.
Siwezi kukuambia kwa sababu hivi vitu vinaruka mtandaoni.
Ni kweli.
So siwezi kusema. Lakini we kwa sababu ni rafiki yangu, hata ikitokea nitakwambia chini ya kamera, sio kwenye kamera.
Ni sawa sawa. Hiyo ni mzuri.
Naam.
Ni vile umesema passport, so hiyo ikaclick kwa mind yangu. Lakini usingelisema passport hata nisingekuuliza kuhusu mambo na kwa kwenda nyumbani. Kule nyumbani ulisema namna gani baada ya kusikia taarifa?
Nyumbani bwana kumekuwa na mchanganyiko fulani. Kwa sababu kwanza nilikuwa sijawaambia. Wakayaona mambo yakiwa yameshasonga kwenye mtandao. Nilipoulizwa nikawaambia, yachukueni tu kama mlivyoyaona.
Na tuanzie hapo basi kuongea. Ikabidi niwaelekeze venye ilikuwa. Wakasema tu kwamba kwa sababu tumechelewa kuyajua, acha tuseme tu kwamba tunakuombea. Sababu unajua pia familia yangu mimi ni ya watu waliookoka. Kama nilivyosema, baba ni mchungaji, kaka zangu pia ni wachungaji.
Oh, babako ni pastor?
Babangu ni pastor ya
Okay. Tanzania sasa.
Tanzania ndio. So walivyoyapokea pia waliyapokea ni kama venye watu waliyapokea kwenye mtandao, walivyokuwa wameyachukua kuniombea na kujua hili ni jaribu, utashinda. Na wamekuwa pia wakinifuatilia tu na kunipigia simu kuniambia vipi kunaendaje na vitu kama hivyo. Pia wao wamekuwa na pressure kubwa sana kuhusiana na kwamba sasa watoto wasipokuwa wa kwetu imekuwa ni shida sana. Lakini yote katika yote walisema tunakuombea, tunaamini Mungu atakusaidia. Na wao pia walinishauri kama venye watu wengine walinishauri before kwamba hata ukikuta watoto sio wa kwako, hebu jaribu kuchukulia tu kwamba ulifanya chenye Mungu alikuwa anataka ufanye kwa mkataba fulani. So achilia, samee, endelea na maisha yako. Lakini zaidi zaidi wamekuwa wakinisisitiza kwamba tunakuombea, tunaamini kwamba utashinda, ni jaribu kwa sababu shetani anatafuta huduma yako. Nikaona kwa sababu ya umbali ikabidi tu niwaambie amen.
Kweli.
So tumekuwa tukiwasiliana kwa mtindo huo.
Okay.
Ndio. Nafikiri wangekuwa karibu, ingekuwa maybe kama hapo Arusha. Unajua Arusha na hapa ni karibu, ni masaa 4 tu I think. Wangeshafika hapo, ungeshaona ofisini, lakini Dar es Salaam ni mbali ndugu yangu.
Okay.
Dar es Salaam ni mbali sana. Alafu babangu akai Dar es Salaam, anakaa huko karibia na Zambia huko mahali kunaitwa Mbeya.
Mbeya.
Mpakani mwa Zambia na Malawi.
Nakusikia kunatoka mchele ama kunatoka nini?
Hii huko ndo kunatoka mchele ya mchele ya.
Ah, ni mzuri ndugu yangu.
Ndio.
Sisi wote tuna furaha.
Ndio.
Tunakutakia mema kutoka kwa saa hizi.
Nashukuru sana.
Ila kikazi tunakuombea pia, sijui kumeenda namna gani, hujaniongelesha kuhusu Nasumbua na vitu zingine.
Oh yeah. Syombua bana, naweza kusema kwamba si unamjua ni mtu ambaye yuko busy sana.
Yeah.
Yuko busy sana na mambo yake.
Kweli.
Kiujumla ni mwanamke fulani hivi mpambanaji So kutokea siku ile aliniambia tu nitakutafuta.
sana.
So mpaka sasa hii nasubiria nitafute. Hajanitafuta bado.
Lakini ile ni ahadi.
Ni ahadi, inabidi nifuatilie.
Mimi namjua.
Si ndio?
Na asemangi ati ndakuja kesho ama kesho kutwa.
Ndio.
Labda utashtukia hata kesho amekuja.
Ndio.
Amekwambia vaa suti.
Ni ukweli.
Twende kazini.
Twende kazini.
Lakini kwa yote,
Ndio.
Kimalezi ya wale watoto.
Naam.
Unafikiri kuwa na biashara ama kufanya kazi ni gani ya maana sana? Labda pia sisi kama mimi naweza labda kutupia ka kitu tujue, kwa sababu kuna watu kama 20 hivi wamekuwa wakiniambia uliza Ayubu ni nini anaweza fanya, uliza Ayubu ni nini. Nafikiri nimekuwa nikikuforwardia zile messages.
Yeah.
So naweza kuuliza hapa mbele ya kamera utuambie wewe ni mzuri kwa kufanya kazi ama kwa biashara, na ama kama ni biashara utuambie ni biashara gani umewaifanya hapa ama kwenu.
Okay, kwa upande wangu naweza kusema kwamba mimi sichagui kazi.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu watoto ni wadogo na wapo kwenye uangalizi wangu, naweza kusema kwamba kitu rahisi ambacho kinaweza kunisaidia kufanya kazi na kuwahudumia watoto kwa angalau kwa urahisi na wepesi ni kufanya biashara ambayo mimi mwenyewe naweza kusema na manage, si ndio?
Okay.
Kwamba hainifungi. Hata nikisikia mtoto amepata tatizo hili naweza funga biashara nikakimbia kumhudumia mtoto. Tofauti, sikatai kuajiliwa, lakini najaribu tu kuangalia mazingira ya kusaidia pia watoto.
Okay.
Unajua ukiwa umeajiliwa kuna kazi zingine sometimes inakuwa ni ngumu, hata ukiambiwa mtoto amezidiwa hapa, yani ukiomba ruhusa hautapewa hapo hapo, yani mpaka si ifike kwa nani, ifike kwa nani, mwisho wa siku kule mambo yanaweza kuharibika. Lakini So mimi naweza kusema kwamba biashara ya kujiajiri ni nzuri zaidi.
vizuri. Nzuri.
Ni nzuri zaidi.
Ni biashara kama gani unaweza taka kufanya?
Ama hilo nikupe time?
Yeah, nipatie time.
Haunanga moja unasemanga tu in case Mungu abariki, hii naweza taka sana kusimamisha?
Okay, plani zangu mimi sana, lakini sasa
Ama ni ile ya muziki tu?
Muziki wenyewe upo kwenye damu. Na ni kitu ambacho ninatamani sana kuweka nguvu kubwa kwenye mziki, kwa sababu hicho ndo kitu kikubwa ambacho najua kabisa Mungu ameniitia, naweza kukifanya na nguvu zangu zote, kwa sababu hapo ndio talanta yangu ipo. Na kwa upande wa biashara pia ni lazima tuweke nguvu, kwa sababu huduma na kazi pia vinaendana.
Ni kweli.
Ndo tusije tukauaibisha mwili wa Kristo.
Kweli.
Yeah.
Kuna watu ambao wapo kwa hapa, labda my people hamjui kama huyu ndugu yetu ni mwimbaji, ako na channel yake ambaye siku zilizopita, siku labda kama wiki hivi 2 ama 3 ama mwezi mmoja.
Wiki 3.
Wiki 3 hivi, aliweza kushare na sisi.
Naam.
Labda uambie channel yako inaitwa ni nani? Kwa sababu labda kuna watu hawajui bado ama hawajajua bado.
Okay, mimi kwa majina naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga. Sasa ukienda YouTube utanipata na jina Ayubu Mwanisenga. Ama kama Ayubu Mwanisenga litakuwa gumu, unaweza kuandika tu YouTube Ayubu Unifungue, itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yangu. Kuna wimbo mmoja ambao nimeuimba pale, watu wanabarikiwa, unasema, "Unifungue kwenye vifungo nilivyofungwa na shetani, unifungue vifungo vilivyoko tumboni, huwezi kuviona kwa macho yako, mwambie akufungue Baba. Kwa macho ya kibinadamu nikikutazama, unaonekana uko salama, lakini umefungwa na shetani na ujielewi we. Hata wewe mwenyewe ukijitazama, unajiona wewe uko salama, lakini umefungwa na shetani na ujielewi we. Mwambie Yawe unifungue kwenye vifungo nilivyofungwa na shetani, unifungue."
Wewe.
Ya.
Nakwambia ndugu yangu, mimi Mungu alininyima sauti.
Naam, naam, naam.
Ningeringa kweli kweli. Ila nilikuwa nawakumbusha tu.
Ndio, ndio, ndio. Amen,
in case kama uko hapo na unaweza taka kusupport ndugu yetu through his music business, ingia pale kwa link yake, click.
Ndio, ndio. Amen.
Make sure you subscribe.
Amen, amen.
Nafikiri utakuwa umemsupport.
Amen.
Ama namna gani?
Kabisa, kabisa.
Tukimalizia, labda kama kuna kitu unaweza taka kuambia watazamaji ili tuweze kujua ni nini kitafanyika next.
Kwa sasa bado naweza kusema kwamba niwaombe tu muendelee kuniombea kwa sasa, ijapokuwa mambo tayari naweza kusema angalau sasa yamefika mahali ambapo nina uwezo hata wa kujisikia furaha na uwezo wa kutabasamu, lakini nahitaji sapoti yenu.
Yes.
Nahitaji sapoti yenu, ninahitaji maombi yenu, na Mungu atawabariki sana. Kama jinsi ambavyo mmekuwa mkinisapoti, endeleeni tu kunisapoti kimaombi, endeleeni kunisapoti na Mungu atawabariki sana. Asanteni sana.
Karibuni sana guys, and let's see each other next time. Mimi ni wenu Director Joy. Asante.